Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeka suna nyingi ambazo zinatufikisha daraja ya hali ya juu. Kuna sita Shawwal, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal fakanahu sama dahr, yule ambaye kafunga Ramadhan kisha akafuatanisha sita Shawwal, basi kama vile kafunga mwaka nzima. Naam. Lakini hapa nifafanue kidogo katika sita Shawwal, watu wengi wanafahamu vibaya. Naomba niondoe shaka hii. Kwanza wanasema sita hii ni ya wanawake. Hii mafuhumu ghalat, ni mafuhumu ambayo haitakiwi kwa Muislamu, ambayo anaiweka katika kichwa chake. Lakini wanasema saumu sita ni ya wazee, si ya vijana. Mafuhumu ghalat, ni mafuhumu ambayo haitakiwi. Vijana ndio wanatakiwa wafanye ibada zaidi. Lakini wengine wanasema ukimaliza tu Ramadhani wewe watakiwa kufunga ile siku ya pili ufunge. Wengine wanasema ukifunga sita hutakiwi tena kuja kuiacha huko mbele. Mafumu ghalat. Sita ni sunna, na funga ya sita au funga ya sunna ni amir nafsi, nafsi yake ndio anakuamrisha katika, unaweza ukafunga, unaweza ukaacha. Lakini katika fadhila zake, katika funga ya sita Shawwal unapata funga kama umefunga mwaka nzima. Unaweza kufuatisha baada ya sita, baada ya sikukuu, sikukuu ya pili, unaweza ukakaa baada ya wiki moja, na unaweza ukakaa ukafunga siku moja, siku moja ukaacha, siku tatu ukafunga, na ajira yake iko pale pale. Sisi tunafahamiana tuko Islam, wala hakuna tofauti katika hilo. Wanaosema kuna tofauti hawana ushahidi wowote isipokuwa nini yake, mafuhumu yao walioyafahamu, lakini hakuna hadithi yoyote iliyokuja kusema kuna utofauti wa ajira. Sita tu Shawwal, funga ndani, almuhimu kwamba ufunge ndani ya sita tu Shawwal.